Mimi nilikuwa naona hii nyumba ibaki ya huyu msichana na familia ikuje.
Hau, hakuna.
Eh, hiyo ni poa. Si ndio?
Hiyo inafaa hivyo bwana.
Hakuna.
Daktari umefikiria vizuri sana.
Daktari.
Gari hapo umefikiria.
Aje.
Hapana.
Daktari, hiyo sasa naomba hiyo tuongee kama familia.
Hiyo naye nimekataa kabisa. Hapana.
Eh?
Watoto wako sana.
Inafaa hivyo.
Hapo mambo iko sawa. Ama Jane iko aje?
Waniachie.
Juu amesafa sana.
Tumwachie hii nyumba? Hapana.
Nyumba gani
Eh, amesafa sana.
Wacha kunishika. Wacha kunishika. Nani amekwambia kuja hapa airport? I'm talking to you. Nani amekwambia kuja hapa? Kwanza umekuja kuweka watoto wangu kwa baridi hapa kwa nini?
Wewe mwanaume ulitoka hapa miaka ngapi iliyopita?
Wacha, mimi sitasikia. Hiyo sio neno. Mimi nyakati nimekuweka mahali nimekuweka unakaa hapo mpaka nikuokote.
Uliniweka wakati penye uliniweka ulikuwa.
Sikia, sikia, sikia. Mimi sina.
Hebu sikia vile huyu kitu inaongea. Ongea
Nani,
Mzee,
na mimi hapa, ongea na mimi hapa.
wewe?
mzee, ni nini inaendelea? Mimi sielewi.
Umeenda huko sijui ni miaka ngapi?
Si huyu ni umjui huyu?
Wewe ndio umeleta hizi story zote ni wewe.
Ulijua kama hapa tulikuwa na mtoto mwingine?
Ah, umjui huyu?
Hata kama namjua, hata kama namjua, wewe unaingilia ndoa yetu kama nani?
Hebu muulize kama anijui. Mimi ndio nimemuita.
Okay, tusonge basi, tusonge pale.
Kama nani?
Nimemuita.
Mimi sitakusikiza mpaka uniambie sababu gani wewe una collide watoto wako. Kwanza watoto sasa wako na stranger hapa. Unamuita kama nani?
Stranger mgani? Imagine huyo stranger ndiye amekuwa akinitumia ka 100, ka 50 bob, ka 200. Vile ulienda ukazima simu hata ungekufa huko.
Fanya hivi. Fanya hivi. Fanya hivi because wewe anakutumianga 100 na 50 na nini, enda na yeye.
Sitaenda na yeye na umekuja hapa wewe
Tafadhali msipigane,
Mimi sitaki
mzee.
msipigane tafadhali.
story yako.
Msipigane tafadhali.
Sitaki story. Wewe ndio unaleta mambo yote hizi kwa nini?
Utataka tu. Wacha nikuambie James.
Mimi sijaleta mambo yote mbaya.
Wacha nikuambie story yangu utataka. Mimi nilidhani tukikutana hapa, huyu ni mtoto wako.
Na huyu ni nani? Huyu amekaa chini. Mtoto wangu? Mimi najua Amelia.
Hii nilipata mimba.
Huyu
Nilijua nimepata mimba kama ushatoka. Nikajaribu kukutafuta.
hii 50 bob na 100 unatumiwa na huyu ndio huyu. Unaona sura yangu inakaa kama mtu yote hapa.
Hata unajisikia ukiongea we mzee.
Documents ndio hizi za kusign. Nikuonyeshe kwenye utasign. Usainie hapa. Aha. Sign for me here. And then here. Okay. Hiyo ni the first phase of the loan, and then hapo utanisainia the second phase. And then hapa.
Finally naomoka.
Okay.
Finally sasa hata tukiwa kwa smile bado.
Tumemaliza.
James, usmile hata jamani.
Jamani.
Ai.
Umejam tu.
Mimi siwezi furahia vitu ya huyu mwanaume.
Hata
Tumemalizana sasa Jane.
So amesaini vitu ziko sawa.
Hatutakuchota tena.
Haki, asante.
Hatutakuchota.
Hamko na huruma jamani, mnachota tu mtu kama huyu.
Ai.
Ni kampuni, si sisi.
Hao watu wamenitesa hii dunia.
Naona my wife nimekuwa mpaka na miguu, si uni hug sasa.
Wacha kuongea na mimi.
Na uache kiburi.
Umesign tulikuwa na miguu.
Learn lesson.
Yes, I learn. I learn my lesson.
Learn your lesson.
I learn my lesson, my dear.
Okay, tukienda kwa ofisi.
And you are most welcome every now and then.
Okay.
Yes.
So ulikuwa unasema tukienda kwa ofisi?
I feel at home.
Tukienda kwa ofisi we'll process everything.
Yes.
Vitu zake utalipa kwa kampuni, atarudishiwa vitu zake.
Yes.
Na loan yake amemaliza kulipa.
Amen.
Vitu gani zenye unasema na Si ulikuwa umesema hazitarudi?
Zenye tulikuwa tunachota. Hazitarudi, nimesema akilipa ndio sasa she'll be refunded.
Oh.
Okay.
Yes.
Sijamalizana na Binai, sijamalizana na nani?
Hata nilikuwa nataka kushinda rada yako.
Sijamalizana na Mato.
Aha.
Wacha ni mali. Mato, ulikuwa unadai pesa ngapi?
Weka tu hiyo pesa unafaa uniwekee.
Niweke.
Ya kuongezea na kitu juu ya kungoja sana.
Na hiyo ya kudelay.
Weka namba yako hapo ya.
Ya kuongeza na kitu juu ya kudelay.
Hii maneno mzee unafaa ukuwe na hiyo design bwana. Si unaanza kuleta vitu zingine
Mimi.
Mzee anafanya vitu haraka haraka.
Lakini miguu imefanya maajabu hapa.
Na nimewakaribisha kanisani Sunday mkuje. Umeweka for 450,000, acha nikuongeze ikuwe 500.
Muongeze.
Sawa.
Hiyo mguu inafaa ifanyike kila saa, sio?
Oh, Martin.
Acheni kurudia mambo ya mguu.
Hiyo mguu inafaa ikuwe inarudi kila siku.
Martin Ojwang.
Eh.
Okay.
Ah, shukran, shukran.
Sawa, karibu. Binai, mimi naomba nikuwe mtu mzuri na muniombee. Muendelee kuniombee because ile kitu nimeona na macho, I think hata mzazi wangu ako na 90 years plus hajaiona. Na
Mzazi wako bado ako?
ako hai and I'm a walking testimony. Lazima nitembee nikieneza hiyo injili.
Alikuwa anajua kazi ulikuwa unafanya hii.
Huyo mzazi wako 90 years.
Mi nimeokoka sasa, tuache maneno mengi. Naomba msamaha.
Mzee umeokoka na mtu wa kanisa.
Mzae bado mzazi wako ako mzima?
Ako hai.
Eh.
Mzazi ako.
Na amezeeka sana basi. Kama unakaa hivyo na mzazi wako bado ako hai. So wacha tupatie
Mimi
Ati na ako na pesa.
daktari.
Hey.
Mwacha tupie daktari na.
ile pesa ninayo ndio imemweka.
Eh.
90 plus hiyo mchezo.
So uamuzi utakuwa kwa daktari, tumpe nafasi aongee.
Okay. Ama daktari anataka kitu kidogo nimsainie sahi.
Hapana, ngoja kwanza yeye mwenyewe akikubali kumpa kitu ndio utampea.
Na wewe?
Mimi sitaki, niko sawa. Mimi pesa yangu ungenipea, ongeza kwa hiyo ulikuwa umesema kupea nani Jane.
Yes.
Ongeza kwa hiyo pea Jane. Ulikuwa umesema unanipea pesa ngapi?
Ocha, Jane nilikuwa nimpatie, oh, ile nilikuwa namuongeza ya juu ilikuwa 350.
Alafu mimi ulikuwa unasema unanipea ngapi?
Yako. Wewe unataka ngapi?
Wewe ni useme tu.
Binai, lakini sina dhani alikuwa amesema
Roho safi.
Yeye alikuwa
650.
Mimi 150, daktari akule 150.
amesema wewe useme tu pesa unanipea. Sasa unaona kwa 150 hiyo, ongeza kwa hiyo 350 upatie Jane.
Hapana, usimuongezee juu tutaenda na yeye.
Tutaenda wapi?
Jane hajakubali mambo ya kuenda.
Usimuongezee.
Sweetheart, wacha nikwambie. Unajua hata tukimpatia hiyo pesa, si bado atakuwa tu sisi pamoja. Haina shida. Pesa tuko nayo.
Sasa unafanya aje? Hiyo pesa utamuongeza kwa pesa yangu yenye ulikuwa umesema
Nitamuongezea.
Wacha ongezewe.
150 uongeze.
Hata mimi ndio nitamuongezea.
Daktari.
Sina simu yangu hapa.
Sasa
Sawa.
mimi nashukuru mzee kwa vitu ile umefanya, na mimi huwa napenda watu wakiishi namna hii.
Amen. Yes.
Sipendi kuona watu wananyanyasika, sababu si vizuri wewe unafurahi na mwenzako huku analia.
Yes. Amen.
Sasa mimi nafurahi nikiona huyu msichana akifurahi namna hii, sababu ni msichana mdogo sana, akianza kuteseka kwa hii dunia na kukua katika hali yenye alikuwa si vizuri.
Yes. Yes. Ndio. Ndio.
Na hata huyu kijana pia niliongea na yeye na ameniambia amebadilika, na naamini ni hivyo.
Yes. Ndio.
Umepata kitu kidogo, enda fungua biashara, ujiendeleze.
Daktari, nilikuwa na maombi moja. Kuna vile unaweza ombea huyu msichana sasa arudi na watoto tukae pamoja.
Hiyo acha umpe muda atafikiria mwenyewe.
Na hata wewe uende ufanye maneno.
Hiyo mpe muda
Yes.
Hilo swala tu bro.
atafikiria mwenyewe, sababu mimi hiyo ndiyo inawezekana, lakini ni yeye mwenyewe ataamua kwa roho yake.
Yes.
Unajua, kulingana na hii vitu ile umempitishia mwenyewe ataamua, mi siwezi muamulia, lakini mwenyewe mpe muda akae chini mwenyewe ataamua kama atarudi.
Yes. Yes. Yeah.
Sasa kuna kitu ambayo nimekaa chini na unaona wakati mlikuwa mnaendelea hivi, nimekuwa nafikiria na naamini hatutashindana, si ndio?
Yes. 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 Yeah. Siwezi, siwezi. Daktari, you are the first friend of mine I can count.
Kuna kitu ambayo mimi nimefikiria na nadhani tutaelewana, hatutashindana.
Yes.
Sababu naona mlikuwa na mpango, mlikuwa mnataka murudi nje, na huyu msichana ndio mmempatia pesa kidogo, si mingi, mumpea kidogo, na ako na familia na hao watoto ni wako, sababu wewe ndio mzazi wao, wewe ndio baba, na nyinyi mmesema mko na nyumba huko.
Yes. Yeah. Yeah. Yes. Ndio.
Mimi nilikuwa naona hii nyumba ibaki ya huyu msichana na familia ikuje.
Hau, hakuna.
Hiyo ni poa. Si ndio?
Inafaa hivyo bwana.
Hakuna.
Daktari umefikiria vizuri sana.
Daktari,
Tayari hapo umefikiria.
Aje.
hapana.
Daktari, hiyo sasa naomba hiyo tuongee kama familia.
Hiyo naye nimekataa kabisa. Hapana.
Eh?
Inafaa hivyo bwana.
Hatutakosana.
Hapo mambo iko sawa. Ama Jane iko aje?
Waniachie.
Juu mzee amesafa sana.
Tumwachie hii nyumba? Hapana.
Amesafa sana, mwachie
Nyumba
Hiyo John naye
nyumba.
gani alikuwa anaishi nyumba ya mabati?
hapana. Hiyo siwezi kubali.
Hii nyumba kwanza mmejenga na pesa zangu.
Ala.
Pesa yako si umerudishiwa? Jeni, si pesa yako
Sasa
Hiyo miaka yote hiyo pesa ningekuwa nafanya nayo biashara ingekuwa ina interest ngapi?
umerudishiwa? Saa hii tu umekataa John juu ya miguu ya ng'ombe.
Mi simtaki.
Eh? Na tena unataka mali yetu?
Chukua tu bwana yako, sio mali yenyu.
Hapana. Ni mali yetu. Juu kila kitu tumekilia.
John tena
Mzee unasema aje
Hai.
Naona tena ilikuwa gani tena?
kulingana na maoni ya daktari?
Hey, mato hapana. Hai, hata nyinyi mnatufinyilia.
hapo tutakaa kama familia, siwezi decide hapo.
Hmm? Hapo mnatufinyilia.
Hiyo lazima, hii ni family home.
Hmm?
Na family home nimekaribisha huyu msichana tukiwa hapa wote na watoto. Na ile kitu nimesuggest twende na huyu msichana nje na watoto wote as my family.
Yeye hajakuwa tayari kwenda nje na nyinyi.
Kila kitu tutaprocess, asiogope. Na ile kitu tutafanya, hiyo mambo ya nyumba kumwachia hiyo sio shida, lakini tutaongea hiyo kama familia, sio sahihi.
Mimi nataka tumalize hii mambo, kila mtu akitoka hapa aende kama ameridhika, tujue hivi na hivi, hivi na hivi.
Lakini hapo daktari unatufinyilia. Kama huyu nini Jane amelipwa kila kitu yake, kama ni loan tumekilia, tena nyumba tutampatia aje?
Sasa hii hutaki nichukue nyumba na saa zile ulikuwa Jane, kuja nini?
Eh? Hmm?
Nyumba napewa.
Vile ulikataa mzee juu ya miguu ya ng'ombe, hata mali yetu achana naye sasa.
Jane, hebu nikuulize. Jane, hebu nakuuliza hivi Jane.
Tutakusaidia, hatujakataa, lakini nyumba hapana.
Unataka nyumba lakini mimi unitaki.
Nilikuachia Mercy.
Si unijibu vile nauliza. Mimi sahi nimeokoka na sitaki vita.
Nilikuachia Mercy. Kuokoka.
Unataka nyumba lakini mimi unitaki.
Unatamani uokoke. Mi sikutaki.
Lakini unataka nyumba. Na watoto?
Mimi si hata kutaka, si daktari ndo amesema mambo ya nyumba.
Nyumba ni halali yangu.
Daktari ndiye ameamua hivyo.
Nyumba ni halali yangu.
Hiyo daktari anaonelea.
Lakini Binai, lakini hapo mnatufinyilia.
Ona, daktari anaonelea.
Kuna mnaegemea pande moja.
Mimi sasa bibi naye akishafika mahali pa daktari, wacha wataamua venye wataamua.
Si ndio?
Hiyo nimeona bado mnapigana.
Lakini daktari unatufinya.
Na labda daktari akiamua hivyo, labda anaangalia kwa wakati umepitishia huyu msichana, hata nyinyi mpitie wakati.
Lakini tushaomba msamaha, kila kitu yake
Mtaanza kumea huko miguu kwa mikono.
Unajua umepitisha huyu msichana wakati mgumu sana.
amerudishiwa kila kitu Binai.
Sasa mimi niko na namba ya daktari, niko na namba yako.
Hata nyinyi mnaegemea pande moja.
Wacha hii kitu tukae chini kama familia, tutajadiliana.
Tujadiliane.
Nyinyi si mnarudi Katari, mkirudi Katari tutapatana wapi tena?
Tutarudi Katara, turudi kesho.
Na turudi kesho hata kama
Hata Martin atakwambia ameprocess hizo vitu in 15 days.
Sasa daktari ashasema labda akibadilisha mawazo.
Yes.
Daktari.
Mimi ndio maana nimewambia sitaki tena tuanze kupishana, na mmesema mmebadilika, sababu unajua hao watoto ni wako, na wakikuja kuishi hapa wanakuja kuishi kwa baba yao, na mimi nimeona sababu muko na nyumba zingine, hii nyumba wacha ibaki ya huyu msichana.
Yes. Na mimi naweza kuambia maoni yangu.
Unaeleza tu, ongea mbele ya watu wasikie.
Daktari, mimi niko na nyumba tayari nilikuwa nishajengea huyu. Because bibi mkubwa tayari ameshalala hapa. Kikwetu sio mzuri tena ati huyu sasa anakuja kumtoa hapa.
Mambo, acha nikukatishe kidogo. Mambo ya kimila iliisha kitambo.
Hawa watu wapeane hii nyumba.
Yes.
Ai, hapana.
Ile kitu nilikuwa naomba hivi daktari.
Waende tu waachane na hii nyumba.
Peana nyumba.
Wewe unaweza kuja uone, mimi sasa hakuna kitu naficha.
Wamepitisha huyu msichana mateso.
Wewe unaweza kuja uone kama tunapeleka hii kwa nyumba ile nimemjengea. Ni ile tu hapo anataka kunini.
Mimi kitu ambaye nataka tutoke hapa, sababu naona hata kila mtu amechoka. Hata mimi nilikuwa shughuli ndio nikaitwa.
Mimi kwanza nimechoka na naenda hospitali sasa hii, napelekwa hospitali.
Daktari, ungetupatia muda tukae chini tujadiliane.
Mimi sitaki mambo ya muda, sitaki mambo ya muda
Hakuna muda wa kupatiana hapo.
Mato umetugeuzia,
na
Si hata kuwageuzia, si kitu tu kweli umempitisha.
lakini hata kama hiyo maneno
mimi sitaki mambo ya muda.
Sasa hizo pesa zote mko nayo
tumeongea Mato na tumemaliza.
Ni mambo tu ya kusema ndio
nyumba mnabishania nyumba ya nini?
Mato
nimemwachia nyumba
Lakini kama nyumba yake iko Mato, si aende kwa nyumba
pesa uisha.
Iko
yake.
hiyo.
Hiyo nyumba ya
wapi?
Ha?
Hii nyumba yangu iko juu
mabati, hiyo nyumba ya mabati.
Huyu hii ya Kitisuru atuachie.
mmewekewa miguu.
Kitu ambaye nataka kidogo mzee, kidogo.
Nakwambia ile kitu
Sasa hiyo nyumba ambayo ulikuwa umejenga, wacha nyinyi mtaenda mkae huko.
Nyinyi mwende mkae huko mwachie hii hapa.
Hivyo unasema.
Ndani hivyo tu.
Acha pia iwaume kidogo.
Unajua kulingana na ile nyumba tulimjengea, watoto wake ni wadogo.
Masi.
Ati tulimjengea.
Watoto wako ni wadogo.
Sikia.
Sisi watoto wetu bado ni wakubwa na tuko na wajukuu nini wajukuu.
Sikia.
Mimi daktari umefikiria vizuri sana.
Sikia my wife. Angalia. Sasa ile tutafanya wacha nini? Sawa. Wacha aingie.
Tukubaliane hivyo, tutoke hapa kila mtu akiwa amejua.
Unajua acha nikwambie John, eh? Ukijaribu kufanya kitu yoyote mbaya, sasa hutawekewa miguu ya ng'ombe.
Utamea mabao, utamea mwiko.
Mimi nimeokoka. No.
Lakini msijaribu kufanya kitu yoyote.
Lakini hapo Binai hamtupeleki vizuri hata kidogo.
Wacha. Ni sawa. Mimi nishaamua kama
Mwende mtoe virago.
Lakini tumekubali yote.
Toeni virago.
sasa tunatoa virago kwa
Toeni virago.
Na Jane umekuwa mkali.
Virago mtatoa.
Nakwambia Jane umekuwa mkali.
Hebu acha kuita jina langu.
Jana amemea pembe nakwambia.
Wewe uko na vitu za kuingiza hapa tena unasema tutoe virago.
Uko na vitu.
Si mnatoa hizo manguo zenyu.
Hiyo pesa ni kidogo, uenda pole pole.
Toeni nguo muende nazo.
Jane umeingia hiyo nyumba umeangalia vile inakaa na imetumia pesa ngapi?
Hebu msiniambie pesa ngapi. Hii nyumba imejengwa na pesa yangu.
Hiyo
Pesa yako na
It is okay.
ni punishment kwa vitu mlikuwa mnafanya.
ushalipwa.
It is well, it is well.
Nadhani tumeelewana, na kama mtu ako na swali anaweza uliza kwa yoyote kati yenu ambaye ako na swali.
Ni tumeelewana daktari.
Nisitoke hapa tena tuanze kusikia malalamishi mengine, oh sijui nini daktari, oh Binai.
Mimi ile kitu nawatakia ni kila laheri na uendelee kutendea watu mema vile umenitendea siku ya leo. Lakini mimi zaidi ya yote naamini Mungu aliye juu. Na yeye ndiye anaona kwa siri. Amen.
Hiyo ni vizuri.
Yes.
Hiyo ni vizuri.
So kwa wale, yes.
Naamini umebadilika na naamini pia mama umebadilika na umeridhika.
Hiyo haina shida. Mimi hiyo nitatatua.
Kwa hivyo wanatoka saa hizi daktari ama
Haina shida.
Kama mnaweza taka kutoka saa hii, lakini bora tumekubaliana nyumba mme hand over kwa huyu msichana.
Wacha tutoke hata kama ni kesho.
Wacha tubadilishe manguo, nioge.
Mm.
Mi tukienda hospitali na wife najua mahali tutaspend.
Alafu nani Mercy, nikuulize, unaongeanga na mamako?
Mama yangu tunaongeanga.
Kwa sababu Catherine alisema huongei na yeye na tangu utoke Qatar hata hii kitu kifanyika hujawahi fika huko nyumbani kwake.
Okay. Kuna mara ingine nampigiaga simu yake haiendagi through, kuna wakati mwingine tunaongeaga, lakini kama ile mkutano tulikuwa last time nilikuambia. Mathe hatunaga shida naye, lakini kuna dada yangu mmoja, huyo ndio anashoshaga mathe. Hata nikipigia mathe simu, mathe hashukuagi simu. Sijui ni maneno gani huyo dadangu Catherine anampeanga. Mm.
Daktari, Mama Mercy ako kwa hali mzuri ama tunaweza mtafuta tuone venye tunasaidiana na yeye pia?
Sababu nikiangalia naona kama itakuwa vizuri kama tunaweza mpata pia, tujaribu kuhojiana naye mambo mbili tatu. Italingana na vile nyewe mtapanga, lakini kama itawezekana tumtafute tuhojiane naye kidogo, itakuwa vizuri. Kama itakuwa ngumu pia ni sawa.
Tujue ukweli kama Mercy unasaidianga ukweli ni mzazi wako ama, si ndio?
Mkimuhitaji naweza mpigia, najua hawezi kataa kuchukua simu yangu.
Mpigie simu. Wacha tunataka tutafute Mama Mercy tujue pia kidogo. Unajua inaweza kuwa tuko hapa tunasaidia watu wengine na labda Mama Mercy pia mahali yako anaumia. Kwa sababu kuna vitu tulikuwa tumeambiwa na sister yako zenye hazikuwa poa. So tulikuwa tunajua labda mama yako anaweza kuwa anapitia hali ngumu pia.
Acha nimpigie.
Sawa, mpigie.